Haya tena, wafuasi wa sanaa ya Zaka, leo tunachora painting ya Jacob Wrestling with the Angel. Yakobo akipambana, wakipigana na malaika. Hii ni story inajulikana sana kwenye Bible na ndio myth, ndio origin, ndio chanzo cha jina la Israeli, kwa sababu Yakobo ndo alibadilishwa jina akaambiwa kuanzia leo utaitwa Israeli kutokana na tukio hili. Na Yakobo alipambana na malaika kwa usiku mzima, yeye peke yake, mpaka karibia kuna kucha mwanga wa alfajiri yule unavyotokea. Sasa yule malaika akaona, mimi sitaki kukutwa na mwanga hapa. Design kama alikuja duniani bila passport, au hakutakiwa kuonekana na binadamu. Kwa hiyo alivyoona bwana Yakobo ni mbishi, akubali kushindwa, anapigwa, anaanguka chini, ananyanyuka tena, anakomaa. Akamwambia, basi nitakubariki kama unavyotaka, unavyong'ang'ana, na kuanzia leo wewe utaitwa Israeli, sio tena Yakobo. Hiyo ndio origin ya myth ya Israeli. Na huyu Yakobo ni nani? Yakobo ni mjukuu wa Abrahamu. Abrahamu ambaye anajulikana kama ni baba wa imani, imani ya Kikristo, imani ya Kiyahudi, na hata Waislamu baadaye wanachukua lineage from Abraham. Kwa hiyo the whole Bible ni historia ya huyu jamaa na vizazi vyake. In fact, Bible is a family story. Story about this family ya Abrahamu na uzao wake, na nini kiliwapata, nini waliamini, ni masaibu yao. Huu ukoo mmoja ambao ulianza kwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mtoto anaitwa Isaka, na huyu ndio yule mtoto alimpata akiwa anakaribia miaka 90. Somehow Mungu akamtokea mke wake akambariki wakiwa na miaka sijui 60, akapata huyo mtoto Isaka, ambaye kwa sababu alikuwa na imani sana akajaribiwa na Mungu kamtoe sadaka. Akamchukua bila kumwambia akiwa mdogo, akaenda akatengeneza sehemu ya kumtolea kafara, akamfunga, akamweka, akatoa kisu kutoa kafara. Mungu akamwambia, nimeamini kwamba wewe imani yako haitetereki. Angalia kushoto kwenye kichaka utakuta mwanambuzi, sijui mwanakondoo yule, nenda akamchukue, nitolee sadaka, mwache mwanao aishi. Mwanao ulimpata ukiwa na miaka 90 kwa shida sana, lakini haujamzuia katika kunitolea sadaka mimi. Ndio maana akaitwa ni baba wa imani, kwamba alikuwa radhi kumuua mwanao pekee. Kwa hiyo ni kama vile story ya Yesu pia. Yesu anajulikana kama ni mwana wa pekee wa Mungu, na Mungu alikuwa radhi kumtoa. Hiyo theme ya sacrifice ni theme muhimu na ya core katika Biblia, katika Ukristo, kwamba je, uko tayari kutoa kile unachokipenda zaidi? Ila kibinadamu tukiangalia hiyo inaonekana kama you gone crazy, unajua umekuwa fanatical. Ndio hii tutasema religious extremism. Uko tayari kumuua, kumtoa mwanako wa pekee kwa kitu unachofikiria ni imani kisichoshikika, with no proof. Okay. Kwa hiyo Abrahamu alimpata mwanae Isaka kinamna hiyo. Isaka akapata katika mke wake akapata mapacha wawili. Au mapacha walivyokuwa tumboni, yule mama aliambiwa, bwana wewe una mapacha. Inaonekanika ni kama ni maono ya Mungu, sijui ni malaika yule alimwambia, bwana una mapacha ambao wanapambana kweli kweli na hawataacha kupambana hata baada ya kuzaliwa. Na katika hao mapacha wataozaliwa, yule mdogo atakuwa amepata favor kutoka kwa Mungu, ata excel more. Huyo mdogo ndo alikuwa anaitwa Jacobo. Kaka yake alikuwa anaitwa Esau. A very practical man, formidable, hairy, alikuwa ni hunter. Sasa Yakobo anapenda kukaa na mama yake jikoni. Yule jamaa yeye ni mtu wa mishemishe wa nje, wa kupiga misele. Sasa Bible inatuonyesha jinsi gani huyu Yakobo alipendelewa, tuseme alipendelewa na Mungu, alipendelewa na mamake, wakaplay tricks on his brother, wakamdeceive baba yao, akakimbia na baraka ambazo hazikuwa zake. Na huko alikoenda kwa mjomba wake, naye kwa sababu alitrick kakake, alitrick babake ili apate ni mali hasa hasa, kwa sababu kilichokuwa kinaangaliwa ni abarikiwe apate mali. Alipoenda kule naye akampenda binti wa watu, akaambiwa mahari ni kufanyia kazi baba mkwe miaka 7. Akapiga kazi miaka 7, siku ya siku ya harusi na nini. Sasa mkewe amefunikwa veil. Baada ya shamra shamra usiku akaingiziwa kumbe mwanamke mwingine. Asubuhi anashtuka, hey, mbona mmenipa yule ambaye sio niliyemtaka? Kaambia huyo ni mkubwa, binti mdogo hatolewi kabla ya bibi dadake kuolewa. Kwa hiyo you have to work for another 7 years kwa yule uliyemtaka mwanzoni. So he was tricked. It was not fair, but who cares about fairness? This is the God's ordained story. Hizi events na haya matukio yanaenda yakiumiza watu, yakigeuka watu. Haya yalipangwa na Mungu. Kwa hiyo sio saa hizi tunaenda tukifikiri kwamba hey, ukiwa mnyofu, ukiwa umenyoka vitu vyote ndo mpenzi wa Mungu. Mbona evidences zinaonyesha tofauti kwenye Biblia? You have to trick them. You have to steal other people's properties, other people's rights. Jacobo hakuwa mtu friendly kihivyo. He was taking advantage of people, and yet he was blessed by God. So in this event, baada ya yeye kumwibia, kumtrick kaka yake akapewa blessing zake na kumtriki baba yake alivyokuwa tayari ameshakuwa kipofu ikiwa mkubwa, akampa baraka ambazo alitakiwa ampe kakake. So mamake alivyosikia kakake ana mpango wa kumuua, akamwambia hebu nenda kule kwa kakaangu ukakae huko mpaka huyu kakako, yani kwa mjomba wake, mpaka huyu kakako hasira ziishe. Akaenda huko ndo akakutana na au mabinti ambao ndo akawa tricked na yeye kule. So the circle continues. Watu wa Asia wanasema karma, ulichokifanya na wewe unafanyiwa. Kwa hiyo akahenyeka huko for 20 years, akaona I need, after having children of his own, akasema inaelezwa ni Mungu alimwambia rudi kwenye nchi ya ndugu zako ukakutana na kaka yako mkapatane. Kwa hiyo akaondoka. Alivyoondoka, alivyokuwa anakaribia, ndo akaambiwa, bwana, kakako yule uliomuudhi, yule ambaye alitaka kukuua, anajua unakuja na ameambatana na watu maaskari, armed people 400. Ikamtisha. Yeye yuko tu yeye na wake zake na watoto wake. Sasa what's happening? Akapata hofu kubwa na nini, akawagawanya wake, alikuwa na wake wawili na watoto na mali zake nyingi, mang'ombe, sijui ngamia, whatever. Kagawanya in two groups, akaziachia ziende in two lines, moja ianze nyingine ifuate, kwamba wakivamia moja basi nyingine watakimbia. Akatajua hao wamekuja kwa shari, so ata save half of the family. Lakini you can say he was a coward kwa sababu alitanguliza vijakazi wake, mali zake, akisema mali zake ni kama anambribe kakake, bwana, hizi mali nimekuletea wewe, punguza hasira, Tupatane, haina haja ya kupigana na nini. That's the essence ya kutanguliza mali ambazo zilipelekwa na wale wafanyakazi wake, mang'ombe, mangamia, makondoo mengi. Alafu akasplit wale wake zake na wakae huku na huku, ili hata wamoja wakikamatwa wengine wawe saved. Kwa hiyo yeye akabaki mwenyewe across the river. Usiku akawa in great distress nini, panic sana, akasema let me pray to God to save me, kwamba Mungu wa baba yangu na babu yangu, kwa sababu baba yake ni Isaka na babu yake ni Abraham, niokoe katika hili. Basi ndo usiku huo alipokuwa hapo yuko mwenyewe, akatokea mtu ambaye hakujiidentify na hakueleweka kwa nini inaonekana alijua kwamba huyu sio yule kakangu, kwa sababu kwa nini asiwaze labda kakangu amenipigia ruti, amenibukia sehemu nimelala usiku. But anyway, akaona sign kwamba huyu si mtu wa kawaida, akakomaa naye, bwana wewe itabidi unibless, you cannot leave me, huwezi kuniacha hapa mimi hivi hivi, you have to bless me. Basi wakaanza kufight, wakafight, wakafight, yule anataka kuondoka, huyu hataki kumwachia. Fight, fight the whole night long, siku mzima wanapigana, wanashindana. Jua lilipoanza kuinuka, yule akaona bwana, mimi siwezi kuendelea kupambana na wewe. Akamgusa katika paja lake. Sasa sijui alimgusa upande ulioko mfupa mkubwa wa mwili wa kwenye paja lake, akatenguka. Katika kutenguka ndo akashindwa kuendelea kupambana naye. Basi yule mtu akamwambia, kwa sababu, akamuuliza kwanza unaitwa nani wewe? Akamwambia mimi naitwa Jacob. Akamwambia kwa sababu wewe umeshindana na Mungu na umeshindana na wanadamu, lakini bado umeshinda, yani hujakata tamaa, eh? Basi kuanzia leo jina lako itabidi liwe Israeli, utaitwa Israeli. Kimaanisha kwamba wewe ni mpambanaji na ukubali kushindwa, na utashindana na binadamu na utashindana na Mungu na utashinda siku zote. Akapotea. Kwa hiyo baada ya kuwa blessed like that, akapata energy, akapata nguvu, akapata kujiamini, aka cross the river kwenda kukutana, hata kama akakutana na kakake na watu wake 400 huko, tayari amekuwa blessed na nini, he's ready. Lakini sema Biblia inasema kwamba ile hofu ilimuondoka. Kwa hiyo hata alivyomfuata kakake hakumfuata kishari, alimfuata with love. Wakaenda wakapatana, wakakumbatiana na nini. And so that's how the story goes. Ingawaje wale wanyama, yule alisema I don't need hizo wanyama wako, mimi I have enough property. Ila yule akainsist kwamba ili mimi roho yangu itulie, zikubali hizi zawadi nilizokuletea. Basi akakubali. Yule akaenda njia yake, eneo lake kwenda kukaa na kuweka tenti yake, yani kama sehemu ya kujengea nyumba yake. His brother na his men wakaenda na njia yao in peace. But this story doesn't end here. Lakini the incident ya kuwrestle with God ends here. Na unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Mungu huyu Mungu au ni angel alimuuliza wewe unaitwa nani? Obviously anamjua. Na je, kweli kama alikuwa anataka kupambana naye ni angeweza kumshinda Yakobo, angeweza kumshinda angel? Na kwa nini angel au God aliamua kumuongezea confidence kwa ku enter into that wrestling? Najua hii ni kama zile za Wachina wanasema wanakutana wana bow to each other and then they wrestle and then They decide, okay, you won. Not to kill each other, but just to test strength na resilience ya mtu. Anyway, that's how I pictured it. Na hii story hii jinsi gani imekuja kwenye hii painting ni kwamba I remember this title, Jacob Wrestling with the Angel, and then nikachukua karatasi nika sketch just roughly, loosely, and then I like what I sketched. It had to be painted. That's how it started. Baadaye ndo nika revisit the story. Hivi story, how was it? Na huyu jamaa ilikuwaje mpaka akaishia hapa na nini? So after that Jacob, baada ya hiyo incident, Jacob akakubali kujiita, ndo from there on akaanza kuitwa Israeli, akaanza kujiita Israeli, na uzao wake wote ndo ukaenda hivyo mpaka Israeli ya sasa inavyoamua kujinasibisha naye, kwamba hivi vitu vilitokea kweli au ni myth, it doesn't matter, but the story is interesting, na kuna watu wana live today believing that it is real and everything is as it's been said. Kwa hiyo ina matter. Pia baada ya kusikia hii story, hii myth, unajiuliza kila jamii lazima ina origin story yake. Wachina wana ya kwao, wa India wana za kwao. Umeshajiuliza watu wa East Africa story yao ya kale ya kuanza ilianzaje? Maisha kwao yalianzaje? Jamii yao ilianzaje? Huyo mhenga wa wahenga wa wahenga wa kwanza wa jamii hii, what's the story? Kabla Wakristo na Waislamu wamekuja katika maeneo yetu, lazima binadamu wakati huo walijiulizaga, dunia ilianzaje? Sisi tumetoka wapi? Babu na babu na babu yetu alitoka wapi? Na wakifa inakuwaje? Hii kwa sababu ni binadamu na ana utashi, lazima walikuwa na mawazo haya, hata kama hawakuyaandika. Unafikiria walijiambia nini? Kikawaida imani inakuja na kufunika imani nyingine, ndio zilivyo imani na take over. Sio kama ni kama ilivyo chama cha siasa, huwezi kuwa Chadema na CCM at the same time. Ukiwa Chadema basi hauko CCM au hauko ACT. Ni tofauti na kwamba ukijua language, naweza nikajua Kiswahili, najua Kiingereza, najua Kimasai, na zote ziko ndani yangu bila kuathiri nyingine. Ila imani, kama ni mtu wa kuamini, you have to be either this or that, you can't have both. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, imani yoyote itayokuwepo itataka kufuta vyote vya upande wa pili, vya imani nyingine ambayo sio hiyo. Najiuliza, Uislamu nadhani ulianza kuja katika pwani ya Afrika Mashariki miaka mingi sana kabla ya Ukristo, lakini eventually Ukristo nao ukaja ukaingia interior. Hizi vitu zote kabla ya hapo, hiyo iliyokuwepo ingeweza kusurvive for long, kwa sababu kama haikuandikwa by that time Waislamu Wakristo wanakuja, manake maybe it was not widespread, it was not comprehensive, ndio maana imeyeyuka haraka. Angalia Wahindi. Wahindi wana mythology zao ambazo ziko so deep kwa sababu zilishakuwa organized kwa miaka mingi sana, wakaziandika zikawa preserved, zikashikwa. Kwa hiyo hata ikija nyingine, wao wana root strong. Huku kwetu hatukuwa na hiyo kitu kwa sababu nadhani haikusambaa sana. Maybe watu wa Nigeria, Yoruba, watu wa Igbo, they were more organized. Hata watu wa Egypt, Misri, Kwa sababu imani za Wagiriki wa zamani zilishawishiwa na zilikuwa influenced na imani za kifarao za kale. Lakini baadaye, baada ya Wagiriki na Waitalia kuwa Wakristo na kuanza kusambaza Ukristo, za nyuma nyingi zikafutika. Sidhani kama huu utakuwa ndo mwisho wa hizi simulizi za kiorigin na za kiimani. Si ajabu miaka 300 ijayo kutakuwa kuna imani mpya kabisa ambayo labda itaanza sasa, kwa sababu hizi zote ni zinasambaa kwa simulizi, na muda wote kuna chansi ya kutengenezwa simulizi mpya na ikaenda kwa wengine na kwa wengine, either kufuse, kuziunganisha baadhi au kuondoa some elements katika one of it. Kila siku kuna chance ya kuanza myth nyingine, na hizi ni story kama tulivyoona Bible inavyotell a story of one family, Abraham family na vizazi vyake, nini kimetokea na miiko yao na wosia wao inayowakita katika eneo fulani la Middle East na inayowapa mwongozo wa namna gani ya kuishi maisha yao. Ilitufikia kwa sababu kuna wababe wa dunia waliadapt, wao wakatuletea huku. Ethiopia iliyo ni karibu yetu sana kuliko Uingereza na Ujerumani ilikuwa na Ukristo kabla ya Ulaya umeenda, lakini wao hawakuisambaza hata Kenya tu, next to them, their border, mpaka ikabidi wazungu wa kutoka mbali wavuke bahari mara nyingi sana kuja kuileta hapa. It's strange. Na sio imani zote za kusambaza. Kwa mfano wa imani ya Kiyahudi, wao hawana nia ya kupelekea watu baki. Kwa hiyo wao ya kwao ni exclusive, sio ya kusambazia watu. Na hisi na huu Ukristo wa mwanzo wa watu wa Ethiopia au walishindwa baada ya dola ya Waislamu wa Somalia kuwa wakali sana. But anyway, hizi imani zinasambaa na zina take into account the strength ya kisiasa ya madola. Kwa hiyo kama karne inayokuja itakuwa ni karne ya Wachina, kwa namna moja ama nyingine itasambaza na itashawishi na ita influence kiasi kikubwa sana imani zilizojikita kwao kwenda duniani, wawe watake au wasitake, lakini kwa sababu wao ni powerful, wengine watataka kuwa kama wao, watataka kujiuliza mbona sisi hatufanani na wale, kama ambavyo sisi sasa hivi tunajiuliza kuhusu demokrasia yetu, mbona haiendani na Marekani, ingawaje sisi na Marekani hatuna chochote tunachofanana, historia yetu haifanani, jamii zetu hazifanani, jiografia yetu haifanani, wao wako mbali sana na sisi. Kwa hiyo hata kiuchumi, kiteknolojia, hatuna sababu yoyote ya kujifananisha na wao, lakini tunajifananisha nayo kwa sababu wao ni the strongest, the powerful. Hivyo hivyo katika imani. And this is the tale of our painting, Jacob Wrestling with the Angel. Na hii character ya Jacob ambaye ni mtata na anapenda kutrick watu, ku get away with anything if he can, ni character ambayo ukiangalia kwenye taifa la Kiisraeli sasa imeichukua na inaihodhi proudly. Kama itafanya uharamia, itafanya anything, if it can get away with it, it doesn't shy away from doing it. Ambayo you can see hizi traits zote kwa Jacob, na jinsi Jacob alivyofarakana na kaka yake wa tumbo moja, Wakamwibia, wakataka kuuana. You can see the patterns. Sasa je, watu wamechukua myth literally au zina ukweli? That's up to everybody's personal interpretation. Asante sana, endelea kufuatilia video zingine za Sanaa ya Zaka. Cheers.